Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Mheshimiwa
Honorable Prophet
Nabii wa karne ya 21,
of the 21st century,
mstahiki ni mstahiki sana,
Your Excellency, you're surely
GeorDavie.
His Excellency GeorDavie,
Ndugu zangu viongozi wa kanisa,
my brethren leaders of the church,
ndugu zangu waumini,
my brethren members of the congregation,
na wasalimu katika jina la Yesu.
I greet you in the name of the Lord Jesus Christ.
Nina furaha
I'm joyous,
kwanza kusimama mbele yenu
first to stand in front of you
kushuhudia matendo makubwa ya Mungu.
to witness the great workings and doings of the Lord.
Niruhusu niseme kidogo baba.
Please allow me to say a bit.
Unayo ruhusa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Arumeru, karibu.
Kwa hili nililolisikia hapa,
For what I have heard here,
tulizoea kuona umati kama huu
we are used to see this number of people
ukija kushuhudia watumishi kutoka Ulaya.
when they attend the conferences of the ministers from Europe.
Lakini wakati wa Mungu ukifika,
But when the time of God comes,
anafanya reverse.
He's changing, He's making it a reverse.
Na Mungu anapofanya reverse,
And when God is changing the situation,
watu wanatoka Ulaya kuja kushuhudia hapa.
people are coming from Europe to witness here.
Na mkiona tumefikia hapo,
And when you see we have reached there,
basi mjue hapa kuna Mungu.
then you know here there is God.
Nyie msijali.
Do not worry.
Baba amesema hapa,
Our dad has said,
huenda Kisongo hawaelewi,
maybe Kisongo don't understand,
lakini Marekani wanaelewa,
but America understands.
lakini Brazili wanaelewa.
But Brazil understands.
Na lililo
And the major in that,
kubwa, serikali tunaelewa.
the government, as a government, we understand.
Na
Mheshimiwa, makofi hayo ni ya kwako Mheshimiwa.
mimi itoshe tu kusema nimesimama hapa kwa niaba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
I want to say here, I've stand on behalf of the United Republic of Tanzania,
nikimwakilisha Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli.
representing our President, Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Kwanza
First,
nimekuja kumshukuru sana nabii na baba yetu
we have come to thank our prophet and our daddy
kwa kazi kubwa anayoifanya ya kulea na kuokoa maisha ya watu.
of nurturing and saving the lives of people.
Sisi serikali tunafanya kwa upande wetu
We as a government do on our side,
na baba anafanya kwa upande wake.
and daddy is doing on his side.
Na naamini tukiunganisha nguvu,
And I believe when we co-join the power,
upande wa serikali tukafanya yetu
the part of the government, we do our part,
na nabii akafanya yake,
and the prophet does his part,
tutakwenda kuiona serikali
we are going to see the government
ikitengeneza maisha mapya ya Watanzania.
building a new life for the Tanzanians.
Na mimi ninaamini
And I believe
kauli ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli
the statement of our President John Joseph Magufuli
ya kwenda kuwa na serikali na nchi yenye uchumi wa kati
of having a government and a country with a mid-economy,
inayochochewa na mabadiliko ya viwanda
which is connected to the changes in the industrial field,
itakwenda kuonekana kupitia madhabahu hii,
we are going to sit from this altar.
kwa sababu nyinyi mmeanza
Therefore,
na Haya tunayoyashuhudia
And the things that we are witnessing,
ni matendo makubwa sana.
these are great works.
Mimi naomba neno langu kwenu,
I just want to give a word to you.
tusiache kumwombea Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli.
Let us not stop praying for our President, Dr. John Joseph Magufuli.
Anatutoa sehemu mbaya na kutupeleka sehemu nzuri yenye neema zaidi.
He's taking us from a bad place to a better place.
Na kama unabii ulivyotolewa hapa
And as the prophecy has been given in this place,
ya kwamba huyu ni nabii wa majira mapya,
that he is a prophet of a new era,
na sisi tuna rais wa majira mapya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli.
and we are having a president of a new era, Dr. John Joseph Magufuli.
Kwa hiyo ni jukumu letu
Therefore, it is our duty and responsibility.
tunapomwombea nabii tusiache kumwombea rais wetu Dr.
When we are praying for the prophet,
John Pombe Magufuli.
we should not stop praying for our president, Dr. John Joseph Magufuli.
Wote tunajua anatutoa wapi na kutupeleka wapi.
All of us know where he's taking us from and where he's taking us in.
Na la mwisho,
And the last one,
kiwango cha kiroho unachokuwa nacho kinavyokuwa kikubwa,
the amount of spiritual level that is you're having,
ndivyo hivyo naye shetani anajiinua inua tu.
and it's the same way that the enemy is trying to exalt himself.
Sasa mimi nimekuja kukwambia hili neno.
I have come to tell you this word.
Wewe fanya yako ya kiroho,
Do yours in the realm of spirit.
alafu yale ya kule tuachie sisi.
And the other one, leave it to us.
Asante sana. Hakuna chochote. Wewe huko niachie mimi.
Haleluya! Haya, tukae basi. Tukae basi, tukae. Tukae basi. Tukae basi jamani, tukae. Asanteni, asanteni. Asante sana. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, asante sana.
Thank you so much, DC.
Asante sana, asante sana. Na mimi natamka mbele ya hawa watu,
And I decree in front of these people,
pamoja na kukupongeza kwa nafasi uliyoipata mpya,
together with congratulating you for the new position,
natamka kwamba uadui wa aina yoyote dhidi yako utoweke.
I decree that every enemy, every enmity against you be moved.
Kila anayefikiri atakung'oa hawezi, kwa sababu mkono wa Mungu ulishakuweka.
Whosoever think that is going to uproot you will not be able, because the hand of God has set you there.
Endelea kuwatendea mema wananchi
Keep on doing good to the citizens.
na kula mema pia.
And also eat the good of the land.
Nimemaliza ya kwangu.
We have finished that.